Nafikiri na hapa itakuwepo mzee Haule, tofauti siku hizi. Zamani mchungaji, yani wachungaji wa Anglikana ulikuwa unawatambua mkienda kwenye vikao, na nilikuwa nawaambia kwamba ukienda kwenye vikao mkapanga wachungaji wa madhehebu kama hivi, tuna mkutano utajumlisha wachungaji wote. Siku hizi huwezi kuiona hiyo, lakini zamani ulikuwa ukiwapanga wachungaji wa madhehebu mbalimbali, alafu waambiwe chagua katika wale ni mchungaji Mwanglikana ni yupi, wala usingebahatisha, ilikuwa unamtambua anasiki. Mchungaji mwenye shida ndio mchungaji wa Anglikana. Kiatu kapata kuwazima na Mkristo, na Mkristo mwenyewe kampa kilichoisha soli, sio kipya. Yaani Mkristo unaenda anakuambia mchungaji, samahani na kidogo kizawadi, anakupa kiatu ambavyo ametumia vimeisha, ndio anakupa wewe. Siku hizi sio. Siku hizi Wakristo wamefunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata wachungaji wetu wakienda mbele za watu wanaenda vizuri, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa nazungumzia sio wachungaji tu, wanakwaya, Mkristo tu wa kawaida, mama mzee, mtu mwenye uhitaji, tunafanyaje naye? Upendo wa Mungu unaonekanaje kwetu? Kama Biblia inasema, kama hatuwezi kumpenda huyu tunayemwona, tutasemaje tunampenda Mungu tusiyemwona? Watu wenye shida tunao humu humo kanisani, humu humo kwenye kwaya, na niseme na vijana, mimi sijapenda sana kwa kwaya, nasema tu sinaongea na vijana, mnaimba kwaya, naanza kwenda sawa, alafu kijana anapotaka kuoa anaacha wasichana mle kwenye kwaya kuoa.
Wana roho ngumu sana, wana roho ngumu.
Upendo wa Mungu akaje mle ndani? Na sisi wa Afrika mwanamke hawezi kuomba au kuolewa, ni ovyo. Mnaimba naye kwaya, mnaimba naye kwaya, anapooa aenda kujitoa mbali, nyie mwimbie kwaya, muwaimbie maharusi wanameremeta. Upendo wa Mungu ni mpana zaidi, usije ukauminimize. Mimi bahati nzuri, mimi mwenzenu nilimuoa mwanakwaya mwenzangu, alikuwa mwalimu mwenzangu, tunafundisha Sunday school. Sasa ni yeye hapa tulikuwa na parishweka mmoja akaniambia, mchungaji, mimi naacha uparishweka, sio huyo aliyeko, mwingine wawili. Nikamwambia kwa nini? Akasema sasa mimi naandaaga ibada za harusi tu za watu na nimeandaa miaka kwa miaka, mimi naona niende nyumbani hapa niondoke, maana nikikaa hapa nitazeeka bila kuolewa. Aliondoka kweli, aliondoka na alipoenda akapata, alinipigia simu, nimeshapata mtu sasa ananioa. Na kuna wakati nimepita huko kwao nikaanza kuwasalimia, akaniita na watoto wawili sasa. Upendo wa Mungu ni mpana, sizungumzii zinaa, tuelewane. Na kimoja kinacholeta wasichana wasiolewe, wale waliomo ndani ya kwaya wanajirahisisha mno. Mtu ambaye si mume wako usimchekee mpaka jino la 32 kutoka. Unakuwa expensive, unakuwa expensive, yaani unakuwa adimu. Akisogea sogea jirani, mwambie kaa mbali kidogo, unataka kuchangia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiwa jirani sana atakuzoea, ndio maana amekuzoea, anaanza kutafuta nyumbani. Mnaimba kwaya pamoja sawa, lakini tunapotoka kwenye kwaya hatuongozani, naambia hapa mimi naenda. Kama mnanihitaji kabisa tuongozane ongozane, upakage joto joto la kwako, basi nenda kwa wazazi wangu, toa chochote tu ufunge ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya maneno nimechomekea tu kwamba upendo wa Mungu ni mpana. Mnaweza kuwa na mtu mnaye hapa, unasema unampenda, lakini vitendo ni kama humpendi.
Lakini ni la kweli, sio nimechomekea, ndio jiwe lenyewe.
Kweli kabisa. Hujakosea.
Lakini kama tunampenda Mungu tutatoa matoleo. Kama tunampenda Mungu tutachangia kazi ya Mungu. Leo namaliza sasa. Jumapili iliyopita, sijajua nyewe kwaya mnaosali ibada yenu msali ibada ya ngapi? Tulikuwa na ibada ya utatu. Tulikuwa kwenye ibada ya utatu.